Na ameshasema amewaona wachezaji na ameshawaandika. Changamoto ni kwamba dirisha limefungwa la usajili. Kwa hiyo kama wewe umejiona unajua na watu wakakuona unajua, basi endelea kufanya vizuri. Watu wamesha kurekodi jina lako, wamelichukua. Kwa hiyo fanya mazoezi sana, onyesha kama unajua, cheza mpira. Siku nashangaa unapigiwa simu, bwana wewe uko wapi? Twende ukafanye majaribio timu fulani. Twende ukafanye majaribio hapa. Kiongozi ameniambia, akaninong'oneza, nimeamua kusema siri mimi na yeye, lakini nimeamua kuizungumza. Lakini hii pia inawapa nyie courage wachezaji na viongozi. Mimi binafsi nimevutiwa sana, ndio maana mechi zilivyoendelea nilikuja kutizama mechi mbili tatu, nikamwambia katibu na mwenyekiti kwamba nimeongeza zawadi. Nikashawishika kuongeza zawadi, nimeongeza kombe, nimeongeza na medals. Kapata dhahabu, mwingine fedha.
Mshindi wa pili.
Mshindi wa pili, wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana ambacho mimi nimeshawishika.
Kumbukumbu.
Lakini pia nikamnongoneza, nikamwambiaje, tunapoenda kama ninavyosema ni kuzuri zaidi. Yawezekana ikafika huko mbele mkashangaa from nowhere hata yule wa kwanza wa pili akapata zawadi nyingine za ziada. Kwa hiyo hayo yote tutegemee. Tutegemee kwa sababu najua wadhamini watakuja. Watakuja, wakija basi naomba bwana mshindi wa kwanza huyu, wa pili huyu mpe zawadi unaojisikia wewe. Shangaa unapewa mbuzi. Bwana wewe umeshinda mshindi wa kwanza, zawadi zote umepata, basi nenda kale pilau na mbuzi huyu hapa. Si umeona eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza vikatokea mbeleni. Cha msingi tuombe Mungu, tucheze kwa mashindano, tuyashikilie mashindano yetu, tuthamini pia haya mashindano. Nikisema tuthamini, discipline lazima iwepo. Tusipokuwa na discipline kwenye mashindano, hata watu wanaokuja sema Vituka inaongozwa na wahuni tu, timu klabu yenyewe ni ya kihuni tu. Si umeelewa eh? Kwa hiyo lazima hicho tukiangalie. Zaidi zaidi mimi sina mengi sana ya kusema, lakini ninachoahidi nitakuwa na nyinyi mwanzo mpaka mwisho. Nilitamani, bahati mbaya muda ulikuwa ni mchache. Nilitamani kweli na nilikuwa na shauku sana ya kusema hata timu hizi zilizoingia 8 zingeenda kushiriki Ndondo Cup, lakini uwezo huo sikuwa nao. Nilikuwa na shauku ya kufanya hivyo. Jamani, basi pote lea pote, twendeni. Tukiingiza timu 8 tukae, tutengeneze vikamati huko mtaani, tuweke vikepu sehemu, watu wana daftari wanachangisha 100 100 100, 200 200, 1000 1000, tupate timu zishiriki Ndondo Cup, itakayofuzu, itakayotolewa, at least watu wameenda kucheza mpira wa Ndondo Cup. Nilikuwa natamani sana ifanyike, lakini nikaona deadline ya Ndondo Cup ni fupi. Yaani imeninyima uhuru mimi wa kufunguka. Kwa hiyo nikasema hapa nisijitutumue bure, nikawapa hope. Alafu baadaye akasema mheshimiwa diwani ana ahadi ambazo hazieleweki eleweki. Hapana. Kwa hiyo nilitamani sana. Ndio maana niliuliza kwenye group kama hapo kwenye WhatsApp. Nilikuwa nataka nijue timu zipi ambazo zimeshajiregister, zimeshajisajili kwenye Ndondo Cup, ili mimi nijue naanzia wapi naishia wapi. Lakini pia nikajikuta nyingi hazijajisajili na zilizojisajili zimejisajili kwa pesa nusu, alafu deadline ikawa iko very limited. Kwa hiyo lakini wale waliojisajili nusu, nadhani kiongozi wao nitaongea naye kwa pembeni, tutashauriana, ataniona baada ya hapa tujue tunafanyaje, kwa sababu ameonyesha nia, na kama ameonyesha nia ni lazima uangalie namna gani ya kumsaidia. Na ndio maana niliuliza, jamani, hizi timu kuna timu ambazo zimeshajisajili ili na mimi pia zijaribu kunipa hamasa ya kuzipush. Kwa hiyo baada ya hapa tutaiona hiyo timu ambayo imejisajili kwa kiasi hicho ambacho wanachokisema na wamepungukia kiasi gani, then tuangalie tunaisupport vipi kwa wadau na mimi mwenyewe kwa ujumla. Lakini mwisho kabisa ningependa kuwaasa vijana wenzangu, mashindano yanaenda ukingoni, nidhamu ichukue mkondo wake. Kutakuwa na ulinzi mkali sana, na labda tu nitoe angalizo, tunajuana, tunasalimiana, lakini utakapoenda kinyume na mashindano, nadhani hatua itachukuliwa hapo hapo. Nilimwambia katibu, yaani usishangae kwamba umefanya fujo, umepakizwa kwenye defender hapo hapo, yani hatuna haja ya kutafuta, geti liko, utoki yule pale, mkamateni, mwekeni humu.
Sisi tuendelee na mpira.
Na mimi nikisema bwana huyu aende OCCID huyo nataka asitoke wiki nzima.
Utoki. Yaani ina mamlaka kusema bwana huyu mtu sitaki atoke. Hata yule alifanya fujo, nilivyotuma tuko CCID akaniambia huyu mtu tunataka tumtafute, tupe direction tukamkamate wapi. Lakini kwa bahati nzuri alikuja kuomba radhi, lakini radhi yake tu niseme wazi, nimeikubali kishingo upande, ila katibu